Amen. Unaweza ukakaa. Nipe dakika chache takazokusaidia kuelewa. Tutakuwa na maombi, ndio muhimu sana tunapoelekea mwezi wa 4. Tulibakiza siku 2 kuweza kuhitimisha mwezi wa 3. Nahitaji neema ya Mungu, nahitaji kujua. Kama unaandika, andika kurudi kwenye nafasi na mamlaka yangu. Kurudi kwenye nafasi. Hakikisha unapata utulivu na unaandika, itakusaidia. Kurudi kwenye nafasi na mamlaka yangu. Mimi nimeandika mamlaka yako, wewe andika mamlaka yangu. Kuna maisha usipojua. Kuna tofauti ya mtu kuwa na kiti na mamlaka. Kuna tofauti ya nafasi na mamlaka. Watu leo wamebaki na nafasi tu, lakini wamepoteza mamlaka zao. Na kuna wengine hawajui hata nafasi walizonazo nafasi gani. Ulipookolewa ukapewa neema, kuna yako maisha unapitia, ziko changamoto unapambana nazo, unatafuta kujua namna kutoka kwenye hizo changamoto. Lakini kwanza lazima ujue nafasi yako ni nini, una play part gani katika hiyo vita, wewe ni nani kwenye hiyo vita, unatakiwa kupiganaje, na nguvu ya kupigana ipo au haipo. Kwa kitu cha kwanza nilikuelezea Ijumaa kwa habari ya ndoto, lakini katika ndoto pia lazima ujue habari ya nafasi yako. Somo hili la ndoto limenipa watu wengi, lakini nimeona kwanza nitaendelea nao kesho kuanzia Jumatatu tutafuatilia series ya kwanza na kuendelea. Lakini kurudi kwenye nafasi na mamlaka yako. Niliwahi kusema hivi, kuna tofauti ya mtu kuwa na mamlaka na kuna tofauti ya mtu kuwa na nafasi. Kuna mtu anaweza akawa na nafasi lakini asiwe na mamlaka, na kuna mtu, kwa nini hana mamlaka? Nitakupa sababu kwa nini. Iko hivi, nafasi bila mamlaka, nafasi ni kama cheo tu, nafasi ni kama cheo tu. Kwa hiyo tunapozungumzia nafasi bila mamlaka, hii ni pale mtu alipo kwenye nafasi fulani kama cheo au nafasi ya kiroho au mahali pa kipekee, lakini hana nguvu, hana nguvu. Kwa hiyo tuna Wakristo waliobaki wanaitwa Wakristo, lakini hawana nguvu ya Ukristo wao. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Bwana anakuuliza na wewe uko wapi? Kitabu kingine cha Luka sura ya 9 mstari wa kwanza inaweka wazi pale, Yesu akawapa uweza na mamlaka. Kwa kuna tofauti ya uweza, kuna tofauti ya mamlaka. Tunapozungumzia nafasi, yuko mtu ana nafasi tu, lakini hana mamlaka. Anajiona kama mgeni, hajui nafasi, hajui anakoelekea, hajui alipo. Kwa hiyo ukifuatilia katika ulimwengu wa roho, hakuna mtu aliyeumbwa bila nafasi wala mamlaka. Kila mwanadamu ameumbwa na Mungu akiwa na nafasi maalum, spiritual position, nafasi ya kiroho, lakini pia akiwa na mamlaka fulani, authority, lakini pia kuna kusudi, purpose. Kwa nini? Lakini baada ya dhambi kufanyika, baada ya mtu kukosa maarifa ya kujua yeye ni nani, anapoteza nguvu. Tunaona kitabu cha Mwanzo sura 3, Adamu anapoteza baada ya dhambi. Baada ya dhambi wengi wanajikuta wamepoteza nafasi zao, wamepoteza maisha, wamepoteza mamlaka, wamepoteza uelewa, wamepoteza. Ndio maana inaweza ikawa kanisa lakini wachawi wako humo wanaendelea kucheza. Inaweza ikawa kanisa lakini humo ndani wachawi wamejaa, wako furu. Kwa nini? Kwa sababu kanisa limepoteza nafasi, kanisa limepoteza mamlaka. Inaweza likawa na nafasi ya kuitwa kanisa, lakini kwa sababu tu ya jina, kwa sababu ya kanisa la Kipentekoste au kanisa la aina fulani, lakini likapoteza mamlaka. Kwa hiyo kuna tofauti ya mfalme mwenye kiti cha ufalme na kuna tofauti ya mfalme mwenye mamlaka na kiti cha kifalme. Kwa hawa ni watu wawili tofauti. Tuna watu wa aina mbili hapa. Tuna mtu ambaye ana nafasi na ana mamlaka, na tuna mtu ambaye ana mamlaka hana nafasi, au hana nafasi lakini na mamlaka kapoteza. Kwa hiyo tuna mtu ambaye ana nafasi na ana mamlaka, tuna mtu ana nafasi peke yake ana mamlaka. Haujawahi kuona kuna bosi amekalia kiti cha ubosi, lakini maamuzi anayeamua ni mtu mwingine aliyemloga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siri ya kujifunza. Unahisi Mungu alipomuuliza Adamu yuko wapi? Unahisi Mungu alikuwa muoni Adamu? Adamu alikuwepo, lakini Adamu alikuwa amepoteza. Kuna vitu vitatu vya muhimu, si kwa sababu Mungu hakujua, bali kwa sababu Adamu alikuwa ametoka kwenye nafasi ya kiroho. Kwa tunapozungumzia nafasi kiroho katika ulimwengu wa roho, ni mahali unaposimama kiroho mbele za Bwana, ni kiwango cha utambulisho wako kwa Bwana na dhidi ya nguvu za giza. Kwa hiyo kuna mahali pa mamlaka yako. Kwa lugha rahisi, nafasi ni mahali unapopaswa kuwa kiroho ili utawale. Nafasi ni mahali ambapo unatakiwa kuwepo ili utawale. Kuna mtu anauza mandazi lakini sio nafasi yake. Kuna mtu anateswa na nguvu za giza lakini hajajua nguvu ya msalaba. Kuna mtu amepoteza hamu ya kuomba. Hivi unajua kuna mtu anasali tu, yaani kuna mtu anakuja kama ratiba tu kanisani kwa sababu ni siku ya Jumapili, lakini hajajua nafasi yake inapofika siku ya ibada, au anapomwinulia Mungu ibada hajui nafasi yake nini. Na hiyo imepoteza kanisa la leo, imepelekea mpaka waganga wa kienyeji wanatuona kama sisi ni miguu yao, wanatuona sisi kama vile hatuna akili. Lakini ukweli ni kwamba ni lazima ujue kwamba baada ya kuokolewa nafasi yako ni ipi na mamlaka yako ni ipi. Usipovijua utaishi kama kipofu kwenye hii dunia. Utaishi mtu usiyejijua wewe ni nani. Utaishi bila kujua kusudi la kuokoka kwako ni nini. Kuna watu wanadhani kuokoka, wameokoka waimbe kwa mbio, wameokoka tu, baada ya kuokoka wawepo tu kanisani. Kuna watu wanaokolewa wanajua kwamba waliokolewa tu. Kuna watu wameokolewa lakini kwa bado kuna walevi wamejaa. Kuna mtu ameokoka lakini bado ndoto zinamsumbua. Na si kwamba amefanya dhambi, hapana. Ni shida hajajua nafasi na mamlaka alionayo. Akawaita wale tendashara, akawapa uwezo na mamlaka. Yesu akarudisha baada ya Adamu kupoteza. Mungu anamuuliza uko wapi? Kitabu cha Efeso 2:6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo. Kwanza tulifufuliwa, mbili tukaketishwa. Kwa hiyo kuna kutoka na kuketi, na niliwaambia kiti ni simboliki ya nafasi katika ulimwengu wa roho. Vazi ni mamlaka. Ndio maana kuna vazi la kifalme, kuna vazi la daktari. Vazi ni mamlaka, linakupa utambulisho. Kwa hiyo kuna watu hawajulikani kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu wamepoteza nafasi zao. Kuna watu walianza vizuri, wokovu wao walikuwa wa kiroho sana, wa kusoma Biblia. Kuna watu leo hawaelewi. Moja ya kitu cha kwanza cha kujua, ninapoimba au ninapohubiri, hata pepo halitakiwi kukaa. Ninapoibeba biashara yangu kuipeleka katikati ya watu wa mataifa, nikijua mimi ni nani katika ulimwengu wa roho, biashara yangu haiwezi kugasiwa na chochote, kwa sababu nina mamlaka. Wakristo wengi wamebaki na nafasi za Ukristo, hawana mamlaka. Mungu amekuweka juu baada ya kukufufua. Nafasi yako ni ya ushindi, lakini hauwezi kuitetea nafasi yako. Tuna Wakristo waliokufa kanisani.
Tuna Wakristo waliolala. Tuna Wakristo wanaosoma Biblia kanisani tu. Tuna Wakristo waliopoteza hamu ya ibada. Tuna Wakristo waliopoteza uhusiano na Mungu. Tuna Wakristo waliobaki kuitwa walokole, lakini sio tishio kwa shetani, sio tishio kwa waganga wa mtaani, sio tishio kazini. Leo naweza kushangaa mwenye ilizi anapata kibali, lakini mlokole anayesali na kuomba anachukiwa. Yesu tusaidie sana. Mamlaka ni nguvu ya kuamuru. Kwa hiyo tunapozungumzia nafasi, inakupa mahali pa kuishi au cheo cha kiroho, lakini bila mamlaka huwezi kutumika kikamilifu kwenye hiyo nafasi, kwa sababu ili uweze kutumika kikamilifu ni lazima uwe na mamlaka yanayoendana na nafasi yako. Kwa tukizungumzia mamlaka katika ulimwengu wa roho, ni nguvu ya kuamuru na jambo likatokea, uwezo wa kushinda nguvu za giza, haki ya kiroho ya kutawala. Nafasi na mamlaka. Hii ni pale mtu alipo kwenye nafasi yake na pia ana uwezo wa kuamuru au kuendesha au kushinda. Maana tunapozungumzia nafasi na mamlaka, ni uwezo wa mtu. Kwanza ana cheo chake, anaelewa kwa nini yuko pale, halafu ana uwezo wa kutamka kitu na kinatokea. Luka 10:19, tazama nimewapa mamlaka. Unaposoma andiko angalia, tazama nimewapa nguvu, tazama nimewapa uwezo, tazama nimewapa nguvu. Lakini wewe popote unapoona kuna mamlaka, maana yake ni nguvu zaidi ya kile unachokikanyaga. Maana yake huwezi kukanyaga kitu kilichokuzidi umri, kilichokuzidi uwezo, kilichokuzidi nafasi. Maana yake nimetazama, nimewapa mamlaka. Amen. Tazama nimewapa amri. Amri ni mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote, sio moja wala mbili wala tatu. Ukisoma Luka 9:1, maandiko ameweka wazi Yesu alichokifanya, hakuwapa tu nafasi, aliwapa na mamlaka ya kuponya magonjwa yote na kukemea pepo za kila aina. Kwa tunapopewa nguvu, haiji nguvu tu, hapana. Upako bila nafasi, upako bila hekima. Nenda kamuulize Stefano, alisema naona mbingu zimefunguka, lakini bado alipigwa na akafa. Upako bila maarifa, kuishi bila kujijua. Kanisa liko mahali pabaya, Wakristo tuko mahali pabaya. Sio Wakristo wale wa zamani, sio Wakristo wale wanaweza kuamuru mchawi akakimbia. Leo nyumba moja Mkristo anaweza kalala na mganga wa kienyeji, chumba hiki na chumba kile, na mganga kakaa miezi 6 mpaka mwaka na asikimbie. Kurudi kwenye nafasi na mamlaka. Hebu fikiri siku unaokoka, hebu fikiria jinsi ulivyokuwa, hebu tafuta tafakari jinsi ulivyokuwa na bidii nyakati zile unaanza kumtafuta Yesu, nyakati zile wala ukutaka hela, nyakati zile ukutaka Mungu akuinulie biashara, nyakati zile ulikuwa unamtaka Yesu mzima mzima. Lakini sasa hivi jicheki jinsi ulivyo yatima, angalia jinsi ulivyo mgane na mjane, kwa sababu Yesu tena umebaki unaye kwenye mdomo. Yesu umebaki tu namtaja, umebaki tu na nafasi ya Ukristo ya cheo. Ndio maana shetani haogopi mchungaji, shetani haogopi askofu, Shetani haogopi nabii. Shetani anaogopa mtu anayejua nafasi yake na mamlaka yake. Ndio maana maandiko yanasema shetani asipate kuwashinda kwa sababu amekosa kuzijua fikra zake. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu msaidie sana. Haleluya. Haki ya kushinda ni ya Mkristo. Hakuna kinachopaswa kukudhuru. Hakuna kilichoruhusiwa kuleta changamoto. Lakini kwa nini nashindwa? Kwa nini sishindi? Leo hata mtoto uliyemzaa unaweza kumwambia wewe, naye akakwambia wewe. Na unasema vipi? Si mamlaka hamna. Takupiga na mimi nakupiga. Unaanza kujiuliza shida nini? Kitabu cha Mwanzo 1:26 utaikuta mamlaka, utaikuta nafasi ya mwanadamu pale. Yesu Mungu alipomuumba mwanadamu akaweka ndani nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Akaweka ndani nafasi, akaweka na mamlaka ya kutawala. Angalia baada ya Adam, kitabu cha Mwanzo sura ya 3, alipofanya dhambi tayari mpaka wanyama wakamgeukia, wakamuinukia. Leo nyoka ukimwona unakimbia, lakini unaweza kumgandisha nyoka na akaganda hapo, na ukaenda sokoni na ukarudi na ukamkuta hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu aliumbwa kutawala, sio kutawaliwa. Alipewa mamlaka juu ya dunia na kila kilichoko duniani. Lakini hebu angalia jinsi unavyoanza kutafuta maisha. Angalia jinsi unavyoanza kutafuta hela. Angalia unavyohangaika kutafuta namna gani utaishi. Haukupaswa kuwa chini ya chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu akamwita Adamu, hiyo Mwanzo 3:9-10. Akasema, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Akapoteza, kwa kuwa mimi ni uchi. Baada ya dhambi, Adamu alijificha, alipoteza ujasiri, alipoteza mamlaka, alipoteza nafasi. Eden aliendelea kuwepo Eden. Soma maandiko vizuri ya kuondolewa kirahisi. Unaweza kuendelea kuwepo kanisani, unaweza kuendelea kuwepo kwenye eneo fulani, lakini kwa umepoteza nguvu, umepoteza mamlaka, umepoteza tishio dhidi ya mifumo. Leo Wakristo wengi tukiwatafuta, Wakristo wengi wanalia. Kinachowaliza si kwamba ni kupoteza uhusiano na Mungu. Kinachowaliza wanamchuna Bwana. Sasa Bwana vipi? Angalia maisha ya jana, angalia hali ilivyo leo. Mkristo aliyeokoka anayempenda Yesu, Mkristo analia hela, Mkristo analia uchumi, Mkristo analia chakula, Mkristo hana Biblia, Mkristo hana pa kuandika, Mkristo analala kanisani, Mkristo anapiga miao kanisani, Mkristo amechoka kanisani. Mkristo anataka kumpindua shetani, anataka kupigana na shetani. Shetani unamshindaje? Rahisi. Yesu msaidie sana. Bwana Yesu msaidie sana. Tutabomoa mizimu ya ukoo sawa sawa, si shida. Tutapigana ndoto mbaya, si shida. Shida iko sehemu moja. Shida iko eneo moja. Nafasi yako ni ipi? Uko wapi? Yaani na maswali mawili. Uko wapi? Nafasi yako ni ipi?
Waimbaji wanajua kuimba ni kutimiza ratiba, kwamba nikimaliza nateremka. Hii nyimbo mlioimba ikiwa na beti tatu inaimbwa miezi 9 mbinguni. Kila ubeti mmoja ni miezi, yaani ubeti mmoja ni miezi. Alafu tumuogope Mungu. Siku moja kwa Mungu kwetu ni miaka 1000. Alafu miaka 1000 kwa Mungu ni siku moja. Kanisa limepoteza njaa. Kanisa limepoteza njaa. Yaani mtu kichwa chake kimejaa mafaili ya hela. Kichwa cha Mkristo kimejaa mafaili ya hela. Yaani ukimkuta kichwa chake kimejaa mafaili ya shida, mafaili ya madeni, mafaili ya kukopa. Hakuna mwenye kichwa ambacho faili lake linasoma today, leo linaenda kuomba masaa 3. Walikuwa na kuogopa zamani. Mwambie jirani yako walikuwa naogopa zamani. Ila mimi naogopa mpaka leo. Tulianza maombi usiku hapa. Tukasikia wanaanza kuongea kikao hapo. Wakaja kwa mfumo wa paka. Sasa mimi nimenyanyuka nasema niwafuate. Akawa ameshatusikia. Nikamwambia, nikamwambia Musa, umewasikia hapo? Wameondoka. Ukiwa umeokoka unaweza kuongea hata na meno. Si unajua hicho kitu? Ukijua nafasi yako na mamlaka, ni kitu ambacho hujajua. Kuna mamlaka ya uumbaji ambayo iko ndani ya mwanadamu. Utakusudia neno litakuwa. Utakusudia neno utafanyaje? Litakuwa. Sasa naomba ujiulize swali. Jiulize swali dogo. Kama mchawi anaweza kuongea na panya akaja nyumbani, kwa nini wewe huwezi kuongea na panya? Ukaambia humu ndani muondoke na msile vitu vyako. Tuna kizazi kinachofundishwa kuvaa, kizazi kinachofundishwa Injili, hakina njaa ya kiroho. Teknolojia, nilikuwa nimekaa jana hapa nitafakari. Robert akanikumbusha kitu, kaniambia kwani tumebakiza muda gani? Unajua muda uliobaki? Na sasa sijui. Akasema ni lini ulizungumza kuhusu 5G? Tuko kule chini. Nilizungumza kuhusu utabiri wa 5G. Watu wakawa wanacheka cheka tu. Nikamwambia kitabu cha Danieli kilisema maarifa yameshaongezeka. Watu wanacheka vita ya Iran, wanasema hiyo ni vita tu ya kawaida. Lakini imeandikwa kitabu cha Danieli habari ya vita hizo. Hizo vita zimeandikwa. Hao machafuko yameandikwa. Lakini kuna Mkristo hajajua, yupo hajaelewa mpaka sasa hizi. Juzi nikaona wanatishia kukata mtandao. Unaona vipi mtandao ukikatwa inakuwaje? Hakuna mawasiliano. Turudi kwenye barua. Tunaanza kuandikia na barua ile kijijini. Ifike, mkifika kituo fulani muiangushe hiyo barua. Wataokota. Na zamani wakiokota bado lazima kwanza waangalie ndani zile bahasha ambazo ni nyeupe. Wakiona kuna hela wanachomoa kwanza, wananunua bahasha nyingine, wanakuwekea barua yako. Hela wanaondoka nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Wakristo wanaoomba dakika moja. Tukisema tano ni uongo. Tuna Wakristo akianza kuomba ni dakika hii. Baba nakushukuru kwa kunipa neema, asante kwa sababu ni mwema. Oh, haleluya. Tena Mkristo ana pressure akipata hela. Hakuna Mkristo anayeomba anayemshukuru Bwana kwa kumpa hela. Akishazipata anaanza kuzigawanyia hapo, hii hapa, hii pale, hii pale, hii pale, hii pale. Amemaliza. Bwana amenisaidia, naona nataka staili ya kutaka kusafiri. Sisi hatuna ndege hapa. Warumi 8:15. Hamkupokea roho ya utumwa iletayo hofu tena, bali mlipokea roho ya kufanya wana. Hofu humfanya mtu ashindwe kusimama. Leo tunatafuta watu. Yaani kuna mtu mmoja amekaa kabisa hapa ni mzima wa afya. Tunazungumza kwa pale kule kwenye nafasi. Yaani kumwambia jirani yake karibu kanisani, kwenda kanisani kipengele. Wangapi wamejazwa Roho Mtakatifu?
Wangapi wamejaa Roho Mtakatifu? Punga mkono. Punga mkono na kusimama. Umejazwa Roho Mtakatifu, simama. Angalia, walionyosha ni wengi, waliosimama watatu. Si unajua unachotaka kufanya ni kitu gani? Wewe unafikiri unakaa chakarabashi, limandarabasia. Unakaa tu kwenye hilo eneo. Roho Mtakatifu ni zaidi ya kuomba. Roho Mtakatifu ni zaidi ya kunena. Wangapi wanampenda Yesu? Bunduki hazijaja hapa. Yaani hapa bunduki hazijaja. Si ndio maana umenyosha mkono? Chips kuku haijaja. Kuku wa broiler. Kama hujaacha mfungo. Mchungaji hapo ndo samehe. Kitu cha kwanza cha msingi cha kusaidia, lazima ujitafute kujua nafasi yako ni nini. Kwa nini uko hapa na kwa nini umeokoka? Kwa nini Mungu amekuokoa? Alafu jaribu kufuatilia ile mamlaka yako tangu umeokoka mpaka leo ipo? Ile mamlaka ambayo tangu umeokoka unayo? Sasa mimi naenda kanisani, oh, namshukuru Bwana, ibada leo umejifunza nini? Kurudi kwenye nafasi na mamlaka. Ni vipi nafasi ni nini? Ni kuwepo popote pale, popote tunapowekwa na Bwana ndio nafasi. Nafasi yako ni ipi? Uko wapi? Uko kwenye nafasi yako au ulishatoka kwenye nafasi yako? Je, ndio nipo kwenye nafasi yako. Mamlaka yako iko wapi? Nguvu yako ya kuamuru, nguvu yako ya kutiisha iko wapi? Mimi ni kijana, niko na sehemu napita nikisalimia waitiki. Sasa wanaitikaje katika Yesu na wachezeshea muziki? Wangapi wako tayari kurudi kwa Bwana? Wangapi wako tayari kutafuta nafasi zao? Hata kwenye familia, Mungu alikuokoa, ana maana kukuokoa. Ana maana Yesu kukuokoa. Ana maana Mungu kukuweka kwenye huo ukoo, ana maana. Kwa nini hakuwaona wote akakuchagua wewe ukaokoka? Dhambi nao watesa Wakristo ni kunung'unika, kulalamika, kulalamika, kunung'unika. Wangapi wiki tangu imeanza kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili wanasoma Biblia mpaka Jumamosi jana? Punga mkono. Ikifika 10 mimi natoa 20,000. Jumatatu mpaka Jumamosi hakuna siku ambayo umeacha kusoma Biblia. Nyosha mkono. Sasa unaomba kwa msingi wa nini? Kwa msingi wa bibi yako au kwa msingi wa nani? Kwa sababu hakuna maombi bila neno. Kitabu cha Yohana 1:1, hapo mwanzo kuna neno, na neno lilikuwa kwa Mungu. Pasipo huyo neno hakuna kitu kufanyika. Wewe uliyekaa naye hapo anasinzia, mpige kibao. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu, nani anajua nafasi yake? Nani anajua nafasi yake? Tangu umeokoka unajua nafasi yako, simama. Utaona vichekesho kanisani hapo. Tunaona kuna shida. Napiga pepo, navunja, shoto kulia moto, nateketeza, kanyaga, kanyaga. Nafasi yake haijui, haijui. Nimesema anayejua nafasi yake simama. Tangu ameokoka anaijua nafasi yake, simama.
Turudi darasani. Turudi darasani. Unahisi mimi wananichukia kirahisi kwa sababu tu wamejisikia kunichukia? Mimi najua, ndio maana mimi najua nakoelekea na nilipo. Najua majira yaliyoamuliwa ni lini na ni saa gani imefika, haijafika. Bado muda gani najua. Sasa kuna Mkristo anaenda kama kipofu anapapasa. Kuna kina Bartimayo hapa, wana wa Timayo wako humu, hawajui cha kufanya. Yaani wanapapasa. Ndio maana inafika wakati hata kwenye usafi wanafundishwa, yaani hajui nafasi yake, kwa nini nipo. Yeye kanisa ni nini? Kanisa ni wewe, hili ni jengo. Kanisa ni wewe na mimi, ndio kanisa. Unaposema unaenda kanisani unakosea, wewe ndio kanisa. Hili ni jengo la kanisa. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Sasa utaki kukaa ndani ya Yesu. Yesu anakaaje kwako? Kila tawi lisilozaa uliondoa. Kwa nini uishi kwa hasara? Kwa nini usiishi kwa faida? Ya mji makanisa. Nyie mnaangalia famous wanaojulikana sana. Juzi nilikuwa nasema, namwambia mama yenu mchungaji, nimebaki peke yangu. Kama wapo wengine basi ni wale wa vijijini, na kama wapo wengine basi wanajitafuta. Watu wameshaharibikiwa, makanisa yameharibika. Amen, amen, amen. Sisi na Mkristo ambaye hajui wala haelewi. Mkristo anavaa vizuri, anapaka anavyopaka, anachana kuchana nywele, anakuja kanisani. Akimaliza kila mtu kwa anaimba, anasema haleluya. Akimaliza please, wenyewe sasa wanaanza kulembua ibadani, analala. Kama sio dharau, kumdharau Mungu ni. Nimesema hivi, anayejua nafasi yake simama. Tamshukuru Bwana kwa ajili yako, anayejua nafasi yake. Nimekubali kumfuata Yesu, kazi yangu ikisha, nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika. So na watumishi wa Mungu, watu wa Kristo hawajui. Hawajui. Wewe unajua nafasi ya kuuza mandazi, unajua nafasi ya biashara tu, unajua nafasi yao. Ndio maana hata ndoa zinapasuka, ndoa zinavunjika. Watu hawajui nafasi zao, watu hawajui mipaka. Usogeze hiyo kamera uweke sehemu nyingine. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ulifundishwa siku ya kwanza kubeba maji kupeleka bafuni. Siku ya baada ya hapo anapeleka mwenyewe. Sasa nafasi umeshapoteza. Ukishapoteza nafasi, kwa nini usiibiwe nje? Sababu nasema wanaume ndio wanaoongoza kuchiti. Hujui nafasi yako. Fanya namna hii, fanya namna hii, namna hii. Sasa kama kanisa kwa tuko zaidi ya 40, si ndio? Hatujui nafasi zetu. Sasa tumekuja kanisa kufanya nini? Muulize jirani yako, umekuja kufanya nini sasa? Kama nafasi yako hujui, muulize umekuja kufanya nini? Mwambie unachoandika unaandika nini sasa? Unachora nini hapa? Shetani anamuogopa mtu anayejua yeye ni nani. Yesu akawauliza akawaambia, watu wanasema mimi ni nani? Wanasema, wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni nani? Lakini mmoja akang'amua akajua wewe ni Masihi ajaye. Akasema, heri wewe ambaye macho ya damu na nyama hajakufunulia ila Baba yangu kukufunulia. Sasa wewe ni nani? Mkristo, wewe ni nani leo? Nafasi yako ni nini? Mamlaka yako ni nini? Uliketishwa wapi? Kwa ajili ya nini?
Ndio maana leo unaweza kushangaa mwenye praise leo najisikia. Yaani kuna mtu akiumwa tu kichwa praise haji. Kwaya haji, kichwa tu kichwa. Hujui. Hujui. Mimi najua. Mimi najua. Nafasi yangu naijua. Hujawajua wanaoumwa, nenda akawaangalie Moi. Nenda katazame watu wanatumia gesi na mitungi. Leo tu mtu akisikia tu kamguu kameshtuka, baadaye ajivuta ajikokota, anasema kwa kweli mniombee. Kama wewe ni mkosefu tutakuombea kwa sababu ni mkosefu na sasa na saa ya kufa kwako. Sasa ngoja nikupe siri. Sasa wewe hujui wewe ni nani. Sasa wewe biashara itaendaje, itasaidiwaje na Mungu wakati hujui nafasi yako katika ufalme wa Mungu wa baba yako? Katika ufalme wa baba yako hujui wewe ni nani, si ndio? Sasa msaada unaupataje wakati wewe hujui? Wewe mwenyewe hujijui. Yaani maana yake unacheza ngoma ambayo huijui. Wewe ukiuliza sema mimi nimekuta wanacheza na mimi nacheza. Sasa nafanya na mimi nimeamua kucheza tu. Kwa hiyo inakuwaje? Itajulikana huko mbele, wacha tu mimi nicheze. Ndio maana leo ukikiacha kiti nje, hakuna naye kiokota wala kukiingiza ndani. Anasubiria shemasi akaokote, kwa sababu hawajui nafasi zao. Walikuwa wanaimba tenzi. Mimi mara nyingi nakaaga pale, si kwamba si tamani. Na kwa nimefumba macho nini tafakari. Unahisi unasema mchungaji kwa kiroho. Kuna wimbo unaoimba. Unajua kwa nini tenzi hapa watu wanaimba na kosea kosea? Hawaimbi rohoni. Wanaimba maneno. Kwa nini sisema ukweli? Yaani nyimbo tenzi ni ile tuliimba wiki iliyopita. Tenzi inajulikana hata bila kufungua. Lakini lazima ufungue kitabu cha tenzi kwa ushahidi kwamba amefungua. Mimi na nyimbo za vitabu vya wokovu najua. Mbinguni ninaye rafiki ndiye mwema, ndiye mwema. Nina nyimbo ambazo najua ambazo zipo kichwani mwako, ni imara najua. Mungu ni pendo naijua. Cha kutumaini sina naijua. Kaa nami naijua. Sasa unakuta mtu ana yaani shida watu wanaimba mpaka nataka nikupe siri. Hatuimbii kwenye koromeo. Tunaimbia rohoni. Sawa sawa. Hatuimbii kwenye koromeo. Tunaimbia wapi? Mimi sinaweza kukoroma hapa nikahubiri. Lakini ikifika kwenye kuimba sauti sinanyoka. Kwa nini sasa? Haikoromi. Sikiliza vizuri nikwambie mwanangu. Ukijua nafasi yako, kuna vyakula utaviacha kuvila kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Lengo na madhumuni ni kutaka, yani fika hatua hata ukiimba ukakoroma, kasirika na ulie. Mimi nimeimba. Sasa mimi hapa sikuja kukwambia. Sasa nimeamini leo kuna watu hapa anahangaika nao wajui nafasi. Mwingine mama yangu pale anasinzia, amekaa staili kama vile yuko ananena kwa lugha. Nisimtaje, kashajijua, atajua mwenyewe. Macha asinzie. Sasa naomba kuuliza swali. Wewe kama hujajijua wewe ni nani? Kwenye ufalme wa Mungu unapeleka hasara au faida? Tuseme ukweli. Kwenye ufalme wa Mungu unaingiza nini? Aliyepewa mamlaka haijui mamlaka aliyopewa. Aliyopewa nafasi haijui nafasi aliyopewa. Sasa nafasi kwa nini isiibiwe? Na kwa nini mamlaka isipotee? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa kwa nini? Maarifa. Na Biblia ya Kiingereza imesema hivi, wameshaangamizwa, si ndio? Yaani watu wangu wameshaangamizwa tayari. Sio wanaangamizwa, wameshaangamizwa. Watu wengine wamechukuliwa mateka. Shetani haogopi kitambi. Shetani haogopi jina. Shetani haogopi rangi wala pua wala shepu. Shetani anaogopa mtu anayejua. Shetani asipate kuwashinda Kwa sababu hamkosi kuzijua fikra. Mwapotea kwa sababu hamuyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Maandiko yanasema mwapotea kwa sababu hamuyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Wanatembea kwa Mungu asiyejulikana. Wamebeba mabango ya jina, mimi ni mwanangome makimbilio. Mwanangome makimbilio hajui nafasi yake. Unajua kwa nini unapopiga hapa alafu kimaliza uone matokeo hata nyumbani kwenu kama kuna kazi kamesumbua kamekata moto. Yaani mimi nikishasema leo tunaua, nikisema leo hataki kutubu tunaua. Kuna maombi fulani nilikuwa naomba kwa alfajiri, lakini nikashangaa nimeseti nikasema au Roho Mtakatifu nisaidie haya maombi ulioniletea sasa ni maombi mengi. Roho Mtakatifu aliseti network ambayo ilikuwa network ya kwenda sehemu. Sasa kama area yako kuna mganga wa kienyeji na hizi sasa itakuwa hatembei kirahisi. Mungu hakupi usichoona. Mungu hakupi usichokijua. Lazima kwanza ujue kwa nini umeokoka, kwa nini uko hapa, kwa nini umepewa wokovu, kwa nini unafunga. Ndio maana usome Biblia kwa sababu hujui nafasi ya Biblia kwenye maisha yako. Ndio maana uombi na uji ibada kwa sababu hujui nafasi ya ibada kwenye maisha yako. Haujui nafasi ya Mungu. Yaani wewe tangu masikio yalivyoziba kumsikia Bwana mpaka leo, mara mwisho ulifunuliwa na Mungu lini? Mara mwisho uliona utukufu wa Mungu lini? Mara mwisho ulibubujika lini? Hiyo kwako ni kawaida, vyovyote tu, ububujike usibubujike sawa. Yaani roho ashuke asishuke sawa, ninene nisinene sawa, nisome Biblia nisisome Biblia sawa. Tunaishi katika zama ambazo Wakristo wako rafu kuliko mwanzo. Kulikuwa kuna mahojiano ambayo ilikuwa ni makali. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, vita ikapigwa. Zamani maandiko yanasema wazi, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili, waliokoka watu 3,000 kwa siku moja, watu 3,000. Watu 3,000 kwa siku moja, watu wameokoka. Sasa maandiko yanasema walikuwa wakimkamata mtu anayehubiri habari za Yesu, walikuwa huyo mtu wanakufa naye, yaani hawezi kumwacha, kwa sababu akishaanza kusema Yesu Kristo ni Bwana, akianza kusema watu wa mji huu Yesu anataka maisha yetu, akishaanza kusema hivyo tayari mambo yalikuwa yanaanza, hali ya hewa inachafuka, watu wenye pepo walikuwa wanaanza kulia. Maandiko yanasema mpaka Simoni mchawi aliomba apewe nguvu ili awajaze watu Roho Mtakatifu. Watu walikuwa na uwezo wa kupita kwenye malango ya mji, wanatambulika. Inafika wakati mpaka mchawi anajua nyinyi ni watumishi wa Mungu aliye juu. Yaani maana yake pepo zenyewe zinasema wewe na mimi hatupatani kabisa, wewe unamtumikia aliye mkuu. Wako wapi kina Danieli wanao waliokuwa wachawi zaidi ya 300 waliotaka kufa kwa amri ya mfalme? Msiponiambia habari ya ndoto niliyoiota, maana nimeota nimesahau. Kasome Danieli sura ya 2. Wako wapi kina Musa ambao walienda wakiwa na taarifa, Mungu amesema nao kwamba ukienda ukitupa fimbo hii chini itageuka nyoka. Yaani yeye alifanyishwa mazoezi bila kujua, akaambiwa na nini mkononi, fimbo itupe chini. Wakati huo alikuwa anafanyishwa mazoezi bila kujua ya kiroho, alikuwa haelewi anakoelekea kuna nini, lakini Mungu alikuwa anajua kwenye ardhi ile ya Misri anapoenda lazima kuna challenge ya nyoka. Akatatokea nyoka zaidi ya 300 wataweka pale, na ilikuwa ni tabia ya wafalme, lazima wawe na wachawi kuanzia 300 ambao hao wanasimama kwenye kasiri lao, walikuwa wanakaa kwa ajili ya misheni maalum ya kipepo. Leo hatuna Wakristo, tuna Wakristo wanaokuja kulala kanisani, wameacha vitanda kwao, wameacha masofa kwao, wanakuja kutukalia kwenye viti vya plastiki na kutulalia hapa. Tuna Wakristo ambao hata ikitokea mtaani wakatokea mchawi au mganga kienyeji wanaweza kukimbia. Hakuna aliye Mkristo. Maana ya Mkristo ni mfuasi.
Anayemfuata Kristo. Mkristo sio jina peke yake. Mkristo ni mfuasi wa Kristo aliyeamua kuikana nafsi yake na kumfuata Kristo. Leo tuna watu wanajaa roho Jumatatu, Jumanne, Jumatano hawana roho halifu. Alhamisi wanatukana. Alafu wanakaa kujadili wachungaji. Unamjadili mchungaji au mzee aliyekupita umri kwenye age, alafu wokovu wako wa miezi 6, wokovu wako wa miaka 6. Watu wamesota miaka 60, miaka 70, wamehangaika, wamepanda milima, wamekaa porini, wamekula mavyakula ya ovyo, wamekula matunda, wamekula nzige na asali. Misheni za kina Yohana Mbatizaji. Leo Wakristo wamekaa, unakubali kukaa kanisani, unakubali kukaa mtaani, uleti mtu kanisani, alafu unajiita Mkristo, unajiita kwamba una wokovu. Una wokovu wa aina gani ambao hakuna hata mtoto wako akiroho hata mmoja ambao umesema lazima nikusanye, lazima. Mkristo gani hana mipango mikakati ambayo lazima ujue kwamba mkakati wangu wa mwezi wa 4 lazima niwe na watoto wa kiroho wakokote hata 20, lazima nimzalie Bwana matunda. Lakini maandiko yamesema wazi, tawi lisilozaa linakatwa. Ndio maana vitu vyako vya kimwili havisogei, haviendi, kwa sababu unalipwaje mshahara na serikali ambayo hauifanyii kazi? Wapendwa, mimi niko fiti kote, nimeitwa kwenye kufungua, nimeitwa kwenye kusema. Wapendwa, wapendwa, tunatakiwa kumjua Mungu. Tuko kwenye nyakati ambazo ni za hatari, tuko kwenye nyakati za mwishoni kabisa. Yaani mizimu ya ukoo itapigwa vizuri bila shida, lakini lazima tujitafute mahusiano yetu na Mungu. Lazima tutafute nafasi zetu, tutafute mamlaka zetu. Wapendwa, yaani mambo ya kuja ibadani kwa kujivuta, hayo mambo ni ya zamani. Saa yoyote, dakika yoyote, kanisa linaweza likanyakuliwa. Saa yoyote, uko toileti, uko nyumbani, uko kazini, uko wapi, uko bafuni, uko naoga, uko naangalia movie season yoyote, parapanda inaweza ikalia. Angalia muda wa kuangalia tamthilia na muda wa Biblia. Wapendwa, saa imefika ambayo nimetumwa kusema na kanisa la Bwana ya kwamba tambua nafasi yako. Unajua nini? Mizimu ya ukoo inakutesa kwa sababu haujui mamlaka yako na nafasi yako. Kuna watu bado hawajahama, kuna watu wamekuja tu, kuna watu wanasali tu, kuna watu hawajaelewa mamlaka ya Kristo walionayo, hawajajua Mungu anayemtumikia yukoje, hawajaelewa. Wapendwa, tuache kuwa mashabiki, tusimame kwenye nafasi, tuelewe, tutafute mahusiano, tutafute kujaa Roho na kuhusiana na Roho. Hakuna kitu kinachotisha hapa. Nikisimamisha watu 10 waniambie amri za Mungu, tunakimbiana. Simama, watu wanajua amri za Mungu. Simama hapa, wanaojua amri za Mungu na zimeandikwa wapi? Simama, simama. Wakifika 10 mimi natoa 20,000 hapa. Nani Mkristo fulani cha kibogo fulani, sisi tado fulani, alafu unajiona bonge la akili, unajiona una akili kuliko hata wengine, alafu hujui hata amri za Mungu wako ziko wapi. Nani anazijua? Nani anazijua? Simama, unajua amri za Mungu zilipo. Simama, simama, simama. Wewe uko hapa, simama. Mimi nipo kiroho hapa. Yesu aliniita njoo, raha ipo kwangu, kichwa chako ukilaze kifuani mwangu, nilikwenda. Unajua, umeona mapungufu yalipo. Sasa unapewaje hela? Bwana anakupaje hela? Wewe umefanya nini kwa Bwana? Utajiri wa kwanza ni nini? Utafuteni kwanza nini? Utafuteni kwanza nini? Una nini cha ufalme? Muulize jirani yako, una nini? Una nini cha ufalme? Muulize jirani yako.
Wako Wakristo wanakula wanashiba, wana Biblia. Wako Wakristo wanavaa vizuri. Mimi huwa nazungumza kama mtumishi fulani. Hakuna aliyewahi kusahau kuvaa nguo ya ndani akaja bila nguo hapa. Akasahau. Leo mchungaji, nimesahau kuvaa hata viatu. Nilikuwa na wahi ibada. Unaweza ukakaa. Wanaojua matunda ya Roho: upole, kiasi, amani, upendo, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Anajua kitabu gani? Na masisadu wako hapa na mabraza meni yanajua tu kutongoza na masisadu habari ndio wanachokijua. Na nyinyi wa mama mliolewa, mkifika nyumbani nasema kwani maji si yako pale? Kumnawisha mzee wangu, kumnawisha mara mwisho lini? Na goti, kumnawisha na goti ukachuchumaa kabisa. Unasimama kama mzimu wa umeme. Mlingoti unaoshikilia umeme. Umesimama, alafu unajiita mke, wewe una akili. Ukushepo akili. Nataka semina ya wanandoa. Baadaye mwezi unaokuja katikati wiki ya kwanza tupigane hapa Msasa. Nimeeleweka vizuri? Na iandae iwe Jumapili na chakula kiwepo. Sawa? Jumapili na chakula kinafanyaje? Ibada ikiisha watu wanaona. Yaani na pea yako, njoo na pea zako. Kila mtu ana jina wa kwake. Nimeeleweka vizuri? Alafu na vijana niwapige msasa wasiotaka kuoa. Mpaka hizo ndevu ziwote mvi. Alafu ukiona kanisani unasema ni walokole, unasema ni kondoo. Baba. Sawa, lakini baba baba inatoka kwenye nini? Inatoka kwenye maandiko au inatoka kwenye mdomo au inatoka kwenye akili? Hapa nataka kusema na watu warudi kwenye nafasi zao, waguse mamlaka. Ukisema ribo shana marabapo, pepo zinatoka, wachawi wanakimbia, anga linapasuka. Nenda kawaulize wale wenye vilinge wa cha tembo, cha simba na cha chui. Yuko Somba Somba, ambalo jina hili nilipewa, jina hili nilipewa, jina ambalo nilipewa na baba yangu, nilipewa jina la nabii kijana, nabii Yehu. Nina upako wa kuua wachawi wasiotaka kuokoka. Iko nguvu ya Bwana ya wachawi ambao hawataki kumjua Bwana. Ninaongea na kanisa. Yesu anataka moyo wako. Yesu anataka ubadilike. Acha kuwa na roho ngumu wewe, acha kuwa kiburi wewe. Wewe ni mavumbi tu, wewe ni mavumbi tu. Jeuri yako ni kwa sababu ya pumzi ya Bwana. Hiyo pumzi ikitoka, unabadilika jina sahihi. Tupo hapa kwa ajili yake. Tafuta kwanza ufalme, acha kuwaza hela kwanza. Sijasema usifanye kazi, utafanya kazi bure, kwa sababu unachotafuta pesa ni utawala. Kama Mungu alivyomtawala, mtafute mtawala wa vyote. Alisema fedha na dhahabu ni mali yake. Ukimpata Yesu utapata pesa, ukimpata Yesu utapata mke mzuri, ukimpata Yesu utapata mume mzuri, ukimpata Yesu kiburi kitatoka, ukimpata Yesu utanunua Biblia, ukimpata Yesu utakuwa na njaa ya maombi na kusoma neno. Wewe piga makofi kama umepoteza maembe, unayatafuta tu. Unaona makofi ndio nini? Wakati nimekwambia nafasi yako hii tu. Wakati unatakiwa uanze kulia utoe machozi sasa hivi. Yesu akirudi hapa kuna kopo. Haki hamna. Yaani hapa watu wameshapoteza network. Kila mmoja anawaza vikoba, kila mmoja anawaza. Tena itatusaidia hata tukiondoka saa hizi tukamaliza ibada. Wakati umetoka kanisani yenyewe haoni. Watu wameingia kanisani watoka kama walivyoingia. Mimi nimebakiza hatua moja. Na hii nimemwambia shetani, acha cheza, acha cheza. Nimemaliza hatua moja tu. Zikitoboa hela ndo utajua. Kuzimu itajua.
Lazima utaelewa. Yaani imesha na baba Aisha niambia, mwanangu, babangu akisema mwanangu, wewe kwenye anga la huduma ushatoboa. Wewe pigana na mifumo ya hela tu. Ikishatoboa hela ikatoka. Ukishapata hela, watu watakaosimamia huduma ni mimi. Mimi najifungia ndani tusiwazi msosi wala ubwabwa wala nini. Kwani simuulize kama wewe tangu tumefunga, tangu tumeachia mfungo, kwani mimi nakula? Kwa jana si nimeshindia juisi aliyoniletea Musa ya shilingi 1000. Ndio niliyokunywa hapo, nikanywa na maji nikalala. Nikakaa hapo kusubiri. Mimi baba yako sijalala, wewe unalala sasa hizi unalala gani? Na wewe unayesinzia sasa hizi unalala gani? Una shilingi ngapi? Una vifungu vingapi? Kuna Mkristo kaokoka na hata vifungu hata vitatu. Anaomba revasha. Ndio Bwana ulisema. Ulisema ndio Bwana. Hiyo hiyo ulisema. Wewe pale pale Bwana. Wewe ndio Bwana. Mungu unajua. Wengine ni wadhaifu. Udhaifu nini? Uliumbwa ukiwa dhaifu wewe. Toa wanadamu. Amua kuwa mbabe kwa ajili ya Bwana. Umeelewa kwa nini vinakufa? Umeelewa kwa nini kwako vinakufa? Ufalme huna. Sasa mwana wa ufalme hajui kama yeye ni mwana wa ufalme. Alafu ufalme hauna ndani yako. Nini kitakachokutetea kwenye biashara? Ijumaa tunaita ibada. Mtoto wa watu, mwana wa Siduiji mimi, mjukuu wa Siduiji. Mimi hapa nikasema wanangu, Jumatano tuiache maombi, watu waje ibada, waje wajifunze. Haina waje ibada hiyo ikiwa walikuja 20 na ngapi sio? Ijumaa. Hapa tuko zaidi ya 60. Kwa sababu hivi viti viko zaidi ya si vifika 70 hivi viti. Si 70 viko? Ni 70 na hapa tukipiga hesabu kuna kama 9 8 hawajaja leo ibada. Tukijumlisha mpaka hapa tuko zaidi ya 70 60. Bwana, nataka ndoa yangu iwe na amani. Wewe una amani na Bwana, Bwana una amani naye. Bwana, mimi nataka nifaulu kwenye masomo. Anakufaulisha ili uendelee kwa jinga. Elimu ya dunia ni mbolea kwa ajili ya kipawa ulichopewa na Bwana, kwa ajili ya kusudi. Amen. Yaani elimu ni mbolea inayostawisha kusudi la kuumbwa kwako. Ili ujue Kiingereza uende kwa watu wange kwa Kiingereza ili umjue Yesu. Hatuna mabadiliko kama zamani. Pentekoste imepotea. Hawatu hawataki Roho Mtakatifu kama zamani. Amen. Si, ni kawaida. Ni kawaida akitoka kanisani kuongea ongea kwa sababu hajaguswa na chochote. Amekuja akatoka kama ilivyo. Nisaidie kufunga mlango, simama kwa miguu. Nisaidie kufunga mlango. Naomba usiniuzi ukatoka nje. Nataka ugombane, kila mmoja atatafuta ukuta wake. Hezekia akatafuta ukuta, akageukia ukuta. Nataka leo mtafute Bwana. Tafute Bwana na nguvu zake. Hebu nenda kajiseme, nenda kajitaje mwenyewe. Nisaidie kutoa hiyo mashine. Nenda kajitaje mwenyewe. Rama shende ribosia. Rika manda rabase. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Yesu. Funika. Mimi nakulilia wewe. Nakulilia wewe unayenitazama. Nakulilia wewe ulioko hapa. Sijui. Sijui. Sijui umepoteza upendo wako wa kwanza. Umepoteza nafasi yako. Umepoteza njaa, shauku ya kumtumikia Mungu. Yesu. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Funika macho. Una nini? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Funika macho, usiniangalie mimi. Wewe tafuta, tafuta uhusiano wako, tafuta nafasi, tafuta nafasi, tafuta nafasi, tafuta nafasi uliyoipoteza, tafuta nafasi uliyopoteza, tafuta nafasi uliyopoteza, tafuta nafasi uliyopoteza, tafuta mamlaka yako. Hujui hata nafasi umeipoteza wapi. Rebosi yamande ori maisha reri basi. Kwa mikono yako juu, sema Yesu, wewe ni rafiki yangu. Ee Yesu, wewe unanijua, itanifaidia nini kupata ulimwengu na kisha kupata hasara kwa habari ya roho yangu? Naomba rehema, naomba rehema. Ee Mungu Baba, naomba rehema. Mimi sijui nilipo, nimetoka Edeni, nimetoka Edeni. Irejeshe tena, irejeshe tena, irejeshe Edeni, irejeshe Edeni, irejeshe tena, niamini tena, nikubali tena, nirejeshe tena. Kuna kitu nimepoteza, nimepoteza njaa, nimepoteza hamu, nimepoteza njaa. Hata ukija sasa hivi sina cha kujitetea. Nimepoteza urafiki na wewe, nimepoteza urafiki na wewe. Ninajikokota Bwana, sio kama mwanzo, najikokota. Sihubiri Injili, siwaambii watu habari yako, siwaambii watu habari ya wokovu. Yesu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie. Nakupa dakika chache, omba toba, omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema. Hii rehema itakusaidia, hii rehema itakusaidia. Bwana kutazame. Wako watu ambao ndani yao wana vipawa vikubwa, lakini Mungu aliwaamini katika vidogo akadharau. Mungu aliwaamini katika madogo akadharau. Omba rehema. Ukiweza kuanguka, anguka mbele za Bwana. Ukiweza kulala, lala kokote. Ukiweza kupiga magoti vyovyote. Omborabashana marabakolia, hautazikwa na huyo mama, ume wako, mke wako. Kila mmoja atafute nafasi yake. Kuna kitu umepoteza, angalia. Mara ya mwisho kuhusiana na Mungu ni lini? Mara ya mwisho kuongea na Bwana ni lini? Mara ya mwisho kumtengea muda ni lini? Ulitenga muda kwa ajili yake. Leo dunia imekufanya uthamini pesa, uthamini kazi. Sijasema usifanye kazi. Bwana anataka uwiano ulio sahihi. Muda wa kazi kafanye kazi. Oh, kanisa limechoka. Angalia nguvu ya kanisa la kwanza haipo tena. Watu wamepoteza uhusiano na Mungu wao. Eh, Bwana, tunaenda wapi? Eh, Yesu, tunaenda wapi? Angalia watu wamepoteza njaa, wamekuwa watu wa kuomba leo na kulia, lakini wakirudi hawatekelezi kile. Bwana, ninakuja kwako, ninaomba rehema. Vinara vimezima, e Bwana, rejesha tena vinara ndani yao, rejesha tena vinara ndani yao. Wamepoteza heshima ya wachungaji, wamepoteza heshima ya watumishi, wamekuwa ni watu ambao wanaona vyovyote viwavyo ni sawa. Angalia mitandao ya kijamii, angalia dunia ilivyo Bwana, maarifa yameongezeka, watu wamepoteza njaa, watu wamepoteza nafasi. Hey, mwanadamu, Mungu anakuuliza uko wapi? Anakutazama mahali alipokuweka upo.
Kutazama kusudi ya kukuumbia upo. Umeshakengeuka mwanadamu, umeshaacha we mama, umeshaacha we baba. Wakati umefika wa kurudi rehema, wa kurudi kwenye madhabahu ya Bwana. Ukiweza kusogea madhabahuni, we sogea. Ukiweza kusogea, we sogea tu. Bwana anaangalia moyo. Ukitoka mkavu, shauri yako. Orabashana maraba. Ilifika wakati Hezekia amepelekewa ujumbe wa kufa kwake. Mungu akamtuma nabii Isaya, akamwambia nenda, akamwambia na kufa, siku zake zimefika. Ikafika wakati huo Hezekia akageuka, akamkumbusha Bwana. Wewe una jambo gani la kumkumbusha Bwana? Kwanza umepoteza nafasi yako na umeipoteza mamlaka yako. Nimesema kama unasikia ndani, wewe sogea madhabahuni tu, hayo machozi usiyazuie. Uramashanda barabako orabashanda barabarabashekere basaya. Kuna watu wakimaanisha kuomba rehema, Bwana anawatokea tena kwa mara nyingine. Bwana anawatokea tena kwa mara nyingine. Bwana anawatokea tena kwa mara nyingine. Ulikuwa unalala bila kuomba, ulikuwa huwezi kulala bila kuomba, lakini sasa hivi hata usipoomba sawa, ukiomba sawa. Uvuguvugu wa kanisa unatesa kanisa la leo. Uvuguvugu wa kanisa unalitesa kanisa la leo. Watu wanafanya kwa mazoea, watu wanaomba kwa kusukumwa, watu wanasali kwa kusukumwa. Kwa nini kila siku tubie hiyo hiyo dhambi? Kwa nini kila siku tubie hiyo hiyo dhambi? Maana yake wewe ni jeuri, maana yake wewe ni kiburi, maana yake wewe una dharau, maana yake wewe una kiburi cha uzima. Saa inakuja kanisa ambayo utatafuta Injili. Saa inakuja kanisa ambayo utatafuta kuhubiriwa, utatafuta kuambiwa ukweli, lakini hautapata mtu wa kukwambia. Ndio maana nimekwambia, mwambie Yesu ukweli wa moyo, mwambie Yesu ukweli wa moyo, mwambie Yesu ukweli wa moyo. Hata mafundi mitambo hakuna aliye salama. Warimashana rararara.
Yesu,
Peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi. Sikuwa hivi nilivyo, sikuwa hivi nilivyo. Bila wewe tutaenda wapi? Bila wewe tutakuwa wageni wa nani? Tumepoteza kila kitu, tumepoteza kila kitu. Mwambie umepoteza nafasi na mamlaka, ukimaanisha kuna mamlaka inarejea, ukimaanisha kuna nguvu inarejea. Hata kama uko kwenye viti, acha kiburi. Unaweza ukasogea kwenye madhabahu au unaweza ukapiga magoti. Hakuna aliye salama. Unataka kufanyiwa na Bwana, umefanya nini kwa Bwana? Unataka kufanyiwa na Bwana, umefanya nini kwa Bwana? Ni miaka mingapi umeokoka? Ni wangapi wameokoka kupitia kinywa chako? Ni wangapi wameacha dhambi kupitia kinywa chako? Unaishi kwa hasara. Mungu hadanganyiki na fedha, kwa sababu fedha ni mali yake. Hiyo fedha amekupa wewe, hizo fedha ni za kwake, amewekeza kwako tu kama wakili, lakini yeye ndio mmiliki wa kila kitu. Kitabu cha Zaburi ya 24 inasema fedha na dhahabu ni mali yake, dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao humo ndani yake, wote ni mali ya Bwana. Nalisikitikia kanisa la leo, ninaumia kwa kanisa la leo, ninaugua kwa kanisa la leo. Oramabashana marabako.
Yes. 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 Kuna siku mtakumbuka. Kuna siku mtakumbuka. Haya maneno mtayakumbuka. Kuna siku mtakumbuka. Angalia ulivyokuwa busy na vitu vya dunia kuliko hata ubusy na Mungu. Angalia Mungu anakuambia, umeniacha mwanangu, umepoteza uaminifu, nilikutetea na yale magonjwa, nilikuponya mwanangu, lakini umeniacha. Angalia Mungu ananona, Mungu ana njaa na wewe, Mungu anakutaka wewe, Mungu ana wivu na wewe, Anataka badiliko,
anataka badiliko, anataka badiliko. Angalia kizazi cha leo kinataka kubembelezwa
kwa habari ya Injili, kwa habari ya Injili, kwa habari ya Injili,
kinaubembelezwa habari ya ibada,
kwa habari ya ibada,
kwa habari ya ibada. Njoo Yesu, tafuta mahusiano na Mungu, tafuta urafiki na Bwana leo, tafuta urafiki na Bwana leo, tafuta urafiki na Mungu leo, tafuta urafiki na Bwana leo. Fanya agano, fanya agano, fanya agano, fanya agano na Bwana, fanya agano na Bwana. Ita Roho Mtakatifu tena, jenga urafiki naye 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 tena. Watu bado hawajanielewa, ni wachache wanaonielewa, ni wachache wenyewe ni wakame. Haukuwa mkavu kiasi hicho, haukuwa mkavu kiasi hicho. Orabashana maraba rina maraba shekere baria rababababababa. Njoo Roho Mtakatifu, tugange mioyo yetu tena, njoo, njoo uwe rafiki yetu tena, njoo uwe rafiki yetu tena, njoo uwe rafiki yetu tena. Naona wingu la Roho Mtakatifu hapa, ninaona ndimi za moto tena, watu wanajazwa nguvu za Mungu tena, watu wanarejeshewa neema tena, wale waliomaanisha wanajazwa nguvu. Kila siku umekuwa wa vile vile, umekuwa una hamu tena na Biblia, umekuwa una hamu tena na maombi, umekuwa tena una mahusiano binafsi na Yesu. Yesu anakutaka tena.
Yes, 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 yes. Angalia, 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 Mungu anakutaka. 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 Mungu atishi na huduma ulio nayo. Mungu atishi na cheo ulicho nacho. Mungu anachotishwa nacho. Mungu anatishwa. Mungu anatishwa na mtu ambaye amemaanisha, amemaanisha kutembea katika utakatifu. Amemaanisha, amemaanisha, amemaanisha. Itakufaidia nini? Angalia miaka, hesabu miaka, utanielewa na utakuwa na uchungu. Hesabu miaka uliokoka, afu ni wangapi waliookolewa
baada ya wewe kuokoka. Umefanya nini kwa Bwana kwa miaka uliookolewa? Kwa miaka uliookolewa umefanya nini kwa Bwana? Rabashanderebasia rabababashanananana rabakoria basaya yababababasharara rabababababasharararara rabakoria basaya. Unajisikia ukavu, pita mbele. Unajisikia ukavu, pita mbele. Unajisikia ukavu, pita mbele. Pita kwenye madhabahu, unasikia ukame, unasikia ukame, unasikia ukame. Kuna watu pepo zinatoka, kuna watu nguvu za giza zinawaacha, kuna watu ndani yao Mungu aliachilia neema, wana macho ya kuona. Kuna watu ni waonaji, kuna watu wana karama na huduma ndani yao, lakini huduma zimefinywa, huduma zimekamatwa kwa sababu ya uzembe, kwa sababu ya kutokuwa na njaa. Rababashararara rarararararaboshanama rabakatabarabasha rabakarabashananana radadadadadadabashata ramakoria masaya ramabasharararaba rerebashanananana rabakaramamasharara. Nimesema nasikia ukavu ndani yako, moyo ni mzito sana, unataka kufata, unataka kufata nywele sahihi, unataka kuinuka, lakini kuna kitu kinazuia, lakini kuna uzito ndani yako. Robobo. Inaona ndimi za moto zinatafuta watu waliomaanisha, zinatafuta watu walioamua, watu walioamua. Viwango vinainuka, nafasi inarejeshwa, mamlaka inarejeshwa. Kuna watu walikuwa wakitamka jambo linatokea, wakiombea watu vinatokea, lakini sio kama mwanzo. Roboboshararararara rabakaramashanananana rabakoribosharaba radadabakaramasharaba. Ile njaa, ile njaa ya ibada, ile njaa, ile njaa ya ibada, ile njaa, ile njaa ya ibada, ile njaa ya ibada ipo tena,
Ile njaa ya ibada ipo tena. Tafuta kuhusiana na Bwana, tafuta urafiki na Yesu leo, tafuta kuhusiana na Bwana, tafuta kuhusiana na Bwana, tafuta kuhusiana na Bwana. Wewe mwenyewe mtafute Bwana, wewe mwenyewe mtafute Bwana, wewe mwenyewe jishtaki kwa Bwana, mwambie nimekuwa mzembe, nimekuwa mtu ambaye ni wa ajabu, sikuaga hivi. Haya mambo yameanza hivi karibuni, lakini Bwana nimekuja, rejesha njaa tena, rejesha njaa tena. Rabababashananana, rabababashananana. Ulikuja mbele, shikaneni mikono, kuna vitu vinafanyika hapa. Oramasharabaraba, orarababababasharararararara. Hata mlio kwenye viti, tengeneza duara, tengeneza duara. Ulio mbele, shikana mikono. Ulio kwenye viti, tengeneza duara. Kuna moto unawaka hapa, kuna nguvu inatembea hapa, kuna moto unawaka hapa. Kile ulichopoteza, kile ulichonyang'anywa, kuna watu wanainuliwa, kuna watu wanainuliwa. Walio kwenye viti, nimesema kujeni viti, wengine viti bora pembeni. Rarababababashana rebababababasharara ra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  ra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 . Tunainuana. Kama kuna mtu alikuwa amekamatwa mahali, kama kuna mtu alikuwa amekamatwa mahali, kwa haya maombi anaamuka, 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 anaamuka. Kuna watu wamezaliwa na vitu ndani yao, kuna watu wamezaliwa na vitu ndani yao. Hivyo vitu Mungu anarejesha. Ukimtafuta Bwana, watu wanarejeshewa kazi zao. Kuna watu nyota zao zilikuwa zimekamatwa mahali, wakirejea kwa Bwana, yako mambo ya ajabu yanatokea, yako mambo nayaona ya ajabu, yako mambo nayaona ya ajabu. Kuna wingu inatembea hapa, kuna wingu inatembea hapa, mioyo ya ibada. Oramashada baraba oramamashada dara amabisho mkamata kamera weka nyuma raramashada dara. Watu wamekufa, watu wamekufa, wanaamuka, watu hawatavuka, hawataenda mwezi wa nne wakiwa wa kawaida. Umezoea ukiomba mambo yanakuwa vile vile, lakini si kwa maombi haya, lakini si kwa maombi haya, lakini si kwa maombi haya, si kwa maombi haya. Magonjwa yamekuonea, mateso yamekuonea, lakini ukikutana na Yesu ukafanya urafiki naye, Roho Mtakatifu anafufua mambo. Angalia, kuna watu walizikwa kwenye makaburi yanapasuka, Bwana ametoka. Shikana mikono, shikana mikono, omba. Anamaka anamarabashara walimashara walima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 . Saidia watu wa upande huo waelewe unachofanya, waje waungane hapa mbele. Tukiwa na Roho Mtakatifu, tukiwa na nguvu za Bwana, mambo yanabadilika. Tukiwa na Mungu karibu, mambo yanageuka, hayatakuwa magumu, mambo yatakuwa mepesi. Ninaliona wingu linatembea, ninaliona wingu linatembea, watu wanainuliwa, watu wanakutanishwa na Bwana na kukutanishwa na Mungu yao. Watu hawajui nafasi zao, leo watajua nafasi zao. Hautatulia leo, unaambiwa kazi yako leo, watu wanainuliwa huduma zao. Oramashara baraba barabakoria Masaya walikupeleka hospitali ili watoboe hayo masikio, hawakujua ya kwamba Yesu ana haja na wewe, Yesu ana haja na wewe, Yesu ana haja na wewe, Yesu ana haja na wewe. Waliofanya ibada, na mimi nafanya ibada leo kwa ajili ya mtu mmoja ambaye alipoteza nafasi, ambaye mamlaka yake ya kuamuru pepo imepotea, mamlaka ya kutawala, nguvu yako ilipotea, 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 ilipotea.
Mwanangu leo, mwanangu leo, leo natoka, leo nainuka, leo nainuka. Hatuna jeuri, jeuri yetu ni Yesu peke yake. Wao wana ibada na miungu yao, na sisi tuna Mungu, na sisi tuna Yesu. Holy Maika,
Shara arabakuria Masaya, moyo wa ibada, moyo wa ibada. Ibada ndio uhai wako, ibada ndio maisha yako, ibada, moyo wa ibada. Yesu akumbie moyo wa ibada, moyo wa ibada. Acha kiburi mwanangu, moyo wa ibada. Kunaamuka, kuna watu wanainuliwa, kuna watu wanaamuka, kuna watu wanaamuka, kuna watu wanaamuka, kuna watu wanaamuka. Yesu aliniambia ujumbe huu, nilikuwa nimeandaa ujumbe mwingine, lakini Bwana akanipa ujumbe ya saa 9 usiku, akaniambia nenda kawaambie kuna vitu nimepatana nao. Kuna watu ni watumishi, kuna watu ndani yao ni manabii, kuna watu ndani yao ni waonaji. Ulikuwa unaomba unaona, ulikuwa unaomba unapata taarifa, lakini umepoteza taarifa. Unaomba huoni chochote, imani yako imepungua. Ninakuamsha leo mwanangu, ninakuamsha leo mwanangu. Hawatakuonea huo mtaa, hawatakuonea kwenye huo mtaa, hawatakuonea tena, maana Yesu ameshuka, maana Roho Mtakatifu amekushukia. Kuna watu watanena nena hiyo lugha unayoiona imekuja uelewi, hiyo ndiyo lugha nayokwambia. Ramashada baraboria rina marabashararara. Kuna kiu ya dhambi inakatika, kuna kiu ya mawazo mabaya inakatika, kuna kiu ya asili inatoka, tabia ya asili inakatika, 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 inakatika. Tumekuja kwako Yesu, kwako ndio kuna majibu sahihi, kwako ndio kuna majibu sahihi, kwako ndio kuna majibu sahihi. Ulituleta kwa kusudi maalum. Angalia, kuna watu omba, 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 omba na ule mshika mkono wa kushoto, omba, omba kwa ajili yao. Unapokazana kuomba ndivyo Roho anavyokushukia. Unapokazana kuomba ndivyo unavyoimarisha mahusiano. Unapokazana kuomba mambo yanabadilika. Kuna jitu linazaliwa hapa, linajaa upako na nguvu, likienda kwenye biashara linakuwa linawaka moto. Moto wako ni muhimu kwetu, moto wako Yesu ni muhimu. Zile kamba na minyororo inakatwa na moto wako. Si wewe uliyesema utafanya vinywa vyetu kuwa kama miali ya moto? Miali ya moto inawaka. Alimasha, usimwachie, ushike vizuri, ng'ang'ania. Wanatoka popote alipo. Hapa kuna nguvu inatembea. Sio mimi tena ninaishi, bali Kristo ndani yangu. Sio wewe tena unayeishi.
Kuna watu hamjajua, kuna watu hamja experience power, hamja experience anointing of Holy Spirit, hamjajua upako wa Roho Mtakatifu unatembeaje. Kuna watu hamjawahi kumuona akifanya kazi, kuna watu hamjawahi kuona nguvu yake ikifurahi.
Leo anakutembelea, na akikutembelea utaacha ibada, akikutembelea utakuwa mkavu, akikutembelea utakuwa wa kawaida. Saa imefika, naliandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo, naliandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo, naliandaa kanisa. Bwana ameniambia waambie nipo katikati yao, hawajaamua kunipa nafasi. Mupe nafasi, mupe kipaumbele. Hata ambao ulikuwa hujajaa roho leo unajaa, hata ambao ulikuwa hujanena kwa lugha leo unajaa, leo unajaa, leo unajaa. Bari mashara barabara. Saidia wanaotembea wajashikana kwenye mstari, waelewe kauli ya kinabii, waelewe kauli ya kinabii. Rere bashananama namadarabasheri mariabako rimasharabakaria. Popote utakapopita mwanangu, hautapita kama mtu wa kawaida. Tembelea kwenye imani yangu baba yako, tembelea kwenye upako wa baba yako. Unasema baba yangu anaomba sana, ni kwa sababu ninaelewa. Ndio maana nimekwambia tembelea. Sema natembelea imani ya baba yangu, tembelea imani yangu mwanangu, tembelea imani hata kama umepoteza network, umepoteza nafasi, nakwambia inarudi hapa hapa. Hatusubiri kesho wala baadaye. Mambo yanageuka, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika.
Mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Fanya nilichowaambia, shikana mikono, upako unatembea, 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 upako unatembea. Saa ya uamsho na matengenezo, saa ya kuinuliwa. Hataacha mtu, hatazuiliwa mtu. Kila aliyekwamishwa, hatutaacha mtu nyuma, hatutaacha mtu nyuma, hatutaacha mtu nyuma. Anavuka na yeye, anavuka na yeye, anavuka na yeye, hatarudi nyuma, hatakwama, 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 hautakwama, hautakwama, hautakwama tena. Pokea Roho Mtakatifu, pokea, pokea, pokea neema, pokea neema. Hatakwama mtu, hatakwama mtu, hatakwama mtu, hatakwama mtu, hatakwama mtu. Bwana amenituma ila ngome ya makimbilio ambayo ilizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu inatembea, bendera yake imeinuliwa, bendera yake imeinuliwa, imeinuliwa. Aramashaka, angalia watu, angalia watu, angalia watu, hawaelewielewi, wanajishangaa, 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 wanajishangaa. Umesharudi kwenye nafasi yako. Angalia, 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 angalia. Yeah.
Yes. Nakwambia omba, omba, ng'ang'ania huo mkono huyo mtu.
Ng'ang'ania mkono wake hapa. Hapa kinaeleweka. Hapa kinaeleweka. Waliokuwa wajaji hata watoto wanajaa roho. Hata watoto huko wanajaa Roho Mtakatifu, wanaanza kushangaa, wananena. Hata watoto walioko huko nyuma wanajaa nguvu hapa. Roho anatembea, Roho anayetembea, huyu ni Roho asiyetuama. Roho Mtakatifu anakutembelea, anakutembelea. Utashangaa watoto wadogo hata miaka 10, miaka 9, miaka 8 wanaanza kujaa, wanaanza kujaa, wanaanza kujaa, wanaanza kujaa, wanaanza kujaa. Ndio, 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 ndio. Uwepo wake sasa, uwepo wake ni halisi, uwepo wake ni halisi. Mambo hayaendi kwa sababu ulimwacha, mambo hayaendi kwa sababu ulikwama. Aramashaka, arabakoria, imarabasha, imeremaka, ramashaka, aremamamamama. Angalia watu wanajaa, angalia watu wanajaa, angalia watu wanajaa. Wengine mtashangaa, machozi yanatoka, unashindwa kuongea lugha ya kawaida, unashindwa kuongea lugha ya kawaida. Ora mashaka, moto wa Injili, moto wa Injili, moto wa Injili, moto wa Injili, moto wa kushuhudia, moto wa kushuhudia, kuleta wengine kwa Yesu unajaa, kuleta wengine kwa Yesu. Angalia watu wanajazwa, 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 watu wanajazwa. Hata unayefuatilia kwa njia ya Facebook, kwa njia ya YouTube, kwa njia ya audio, unajaa roho, unajaa roho, unajaa roho, unajaa roho, unajaa roho, unajaa roho. Rababasha, ratatata, hautakwamishwa. Kila kitu chako kinarejea, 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 vitu vyako vinarejea. Oramashaka, orabakoria, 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 orabasara, eketeria, akanama, anabasha.
Yes. Angalia. Angalia roho. Watoto mtaanza kushuhudia mashuleni, mtaanza kushuhudia, mtaanza kushuhudia,
mtaanza moto, moto wa uamsho umejaa, moto wa uamsho umeingia. Angalia, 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 angalia. Saa ya uamsho, saa ya uamsho, saa ya uamsho, saa ya uamsho, saa ya uamsho. Hakuna atakayekuwa vuguvugu, hakuna atakayekuwa vuguvugu, hakuna atakayekuwa vuguvugu. Hayupo, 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 hayupo. Tunanyakua kila aliye mateka, tunamnyakua kwenye falme zao, kila aliye mateka, kila aliye mateka, kila aliye mateka, kila aliye mateka. Ng'ang'ania wa mkono wewe, huyo na mimi utanielewa. Wacha yule ambaye yuko kawaida, achana naye. Wewe nenda na yule ambaye bulibasha rakakakakaka rakakatabayaka. Unageuzwa leo, leo unageuzwa leo, leo unakuwa mashine, unakuwa namba.
Unakuwa namba nyingine, unakuwa namba nyingine, unakuwa namba nyingine, unakuwa namba nyingine, unakuwa namba nyingine. Leo, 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 leo unarejeshwa, unarejeshwa, njaa inarudishwa, njaa inarudi, njaa, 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 njaa ya kiroho. Watu wamejaa, watu wamejazwa, watu wamejazwa, watu wamejazwa. Rafiki yako anakuhitaji leo, rafiki yako amekuja, huyo hapo, rafiki yako Roho Mtakatifu amekuja.
Yes. Angalia. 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 Angalia watu wanahudumiwa. Angalia watu wanahudumiwa. Angalia watu wanahudumiwa. Watoto wanajazwa. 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 Pokea. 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 Kwa amri. Sawa sawa na shauku na njaa yako.
Unajaa, unajaa, unajaa. Roho ya ukame inatoka, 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 roho ya ukame inatoka. Wingu ni mashaka, wingu la kivuli unafunikwa na wingu. Orabashaka, orabakori, oriamashaka, enderebasia, rabakoria, rabababasha, radabashaka, radabaraba, ramayanta, rabakoria, ribashaka. Watu wanajaa, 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 watu wanajaa. Angalia, kuna lugha inakuja, kuna lugha inakushukia, wewe unatetemeka. Usishangae, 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 usishangae. Roho Mtakatifu anatembea, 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 amelitembelea kanisa lake leo, analijaza, analijaza viwango. Rababasana, rabababasa.
Hautaweza kuzuia hiyo nguvu. Hautaweza kuzuia hiyo nguvu. Hautaweza kuzuia hiyo nguvu. Hautaweza kuzuia hiyo nguvu. Huyo roho aliyeingia, Roho Mtakatifu ameingia. Roho anaponya magonjwa yote, anatoa maumivu yote, anaweka kipya,
anaweka jambo jipya, anafanya jambo jipya, anafanya jambo jipya, anakupa maarifa mapya, anakupa ufunuo mpya, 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 ufunuo mpya. Rababashadarabaraba reketere mashana marama koria masia.
Yes. Yes. Omba na wewe, omba. Omba usinyamaze. Omba usinyamaze. Omba usinyamaze, omba. Hatutamwacha mtu nyuma. Hatutamwacha mtu nyuma. Yes. Yes. Karabasi. Rekeremosha. Rabakoria masi. Yanda rabako. Rikarabasi karabayanda. Yes. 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 Kuna nguvu inatembea. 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 Roho Mtakatifu, angalia. Kuna hamu ya neno, ya kuomba. Roho Mtakatifu anatembea. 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 Yes. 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 Rabako. Robo sikarabayanta. Yes. Yes. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba usinyamaze. Endelea kuomba usinyamaze. Endelea kuomba mwanangu usinyamaze. Usinyamaze mwanangu. Saa yako imefika.
Saa yako ndio leo. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Mwambie Yesu, bila wewe mimi nitaenda wapi? Bila wewe mimi ni si kitu. Bila wewe siendi kokote. Roho Mtakatifu, bila wewe siendi kokote. Faraja yangu ni wewe, maficho yangu ni wewe. Mimi ndio yule niliyetoka kwenye familia ya ajabu, ukanichagua, ukanipa nafasi. Ndio yule yule niliyekuahidi kukutumikia, ndio yule yule, ndio yule yule, ndio yule yule. Ambie mimi bila wewe siendi kokote, bila wewe siendi kokote, bila wewe siendi kokote, bila wewe tateseka. Sitaweza dunia hii, sitaweza wokovu bila uongozi wa Roho Mtakatifu. Yesu, ambie Yesu, familia niliyotoka wengine hawakutaki, ni mimi nimekukubali. Usipokaa na mimi, usipotembea na mimi, usipokaa na mimi nitaanguka. Wengi walianza wokovu wakaishia njiani, wengi walianza wokovu wakaishia njiani. Yesu, nifungulie neema. Yesu, nakuhitaji. Yesu, nishike mkono. Hebu mwambie Yesu, hebu mwambie Yesu, mwambie Yesu, wewe ni rafiki yangu. Yesu, bila wewe siwezi kwenda kokote. Yesu, Yesu, wewe ni baba yangu. Bila wewe tabaki yatima, tabaki mjane, tabaki mgane. Yesu, Yesu, niende wapi? Wanadamu wana maneno, wanadamu wamenichoka, wanadamu hawanitaki, wanadamu wamenichoka. Nahitaji msaada kutoka kwako Yesu, nahitaji msaada wako, nijaze Roho wako Yesu. Sitoki, sitoki, sitoki madhabahuni. Hapa ndipo nilipozaliwa, hapa ndipo nilipokutana na wewe. Leo nipo tayari kulala hapa hapa, bila wewe sitoki. Yesu, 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 heshima yangu ipo kwako, heshima yangu ipo kwako. Usiondoke Yesu, usiondoke, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee, usiniondolee, usiniondolee. Yesu nigeuze, Yesu nigeuze, Yesu nigeuze, Yesu nigeuze. Yesu, wanadamu wamenichoka, wanadamu wananiona vile vile. Leo nataka kugeuzwa, leo nataka kukutana na wewe, leo nahitaji kuwa na wewe, leo nahitaji kuwa na wewe. Wewe ndiye kila kitu kwenye maisha yangu. Mimi sina mwingine, mimi sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine, sina rafiki mwingine, sina mwingine, sina pa kwenda. Wote wanaweza kunikataa, wote wanaweza kunikataa. Sina pa kwenda Yesu, sina pa kwenda, sina rafiki mwingine, sina baba, nina baba mwingine anaweza kunitetea. Yesu, ninakuhitaji wewe, ili pito, ninakuhitaji wewe. Yesu njoo, Yesu njoo, Yesu njoo maishani mwangu. Huu ugonjwa nakuhitaji wewe, huu ugonjwa nakuhitaji wewe, unakuhitaji wewe. Yesu, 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 sitaki kusali nitoke kama nilivyoingia, sitaki kusali nitoke kama nilivyoingia. Yesu, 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 Yesu nitengeneze, Yesu nifinyange, Yesu nifinyange, Yesu nifinyange, Yesu, Yesu, Yesu nifinyange. Yesu, wengine wana marafiki wa mwilini, mimi sitaki. Wewe unamjua rafiki mzuri ni wewe, wewe unamjua rafiki mzuri ni wewe, unayejua hatima ya maisha yangu ni wewe, Kitu. Yesu, siondoki kwako. Yesu, siondoki kwako. Yesu uliyenilea tangu udogo. Yesu, Yesu, ujana wangu nimekupa wewe. Maisha yangu mwambie Yesu, maisha yangu nimekupa wewe. Yesu, Yesu, irejeshe mamlaka. Yesu, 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 irejeshe mamlaka, irejeshe kinamu, irejeshe njaa ya neno lako, irejeshe njaa ya kuomba. Yesu, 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 angalia, angalia teso hili Yesu, wanadamu wananicheka, angalia pito hili Yesu, wanadamu wamenichoka, wamenikataa Yesu. Angalia Yesu ugonjwa huu, angalia nilikotoka, historia ni mbaya Yesu, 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 angalia, Yesu, angalia, angalia maisha yangu, angalia moyo wangu, angalia maisha yangu Yesu, nakutaka wewe peke yako katika maisha yangu, nakutaka wewe peke yako, nakutaka wewe Yesu. Yesu, niende kwa nani? Yesu, niende kwa nani? Yesu, Yesu, niende kwa nani mimi? Kwako ndiko kuna tumaini, kwako ndiko kuna kila kitu Yesu. Hii mizimu itatesa usipokaa na mimi. Haya magonjwa Yesu anahitaji neno lako, sema neno, sema neno Yesu, nipo tayari, sema neno Yesu, Yesu. Hapa ikwa kwako imesonga Yesu chini yako. Kwambie kitu mwanangu, hautaweza bila Yesu. Tafuta uhusiano na Yesu mwanangu. Mi baba yako jeuri ni Yesu tu. Tafuta uhusiano wako na Roho Mtakatifu mwanangu. Hata kama wanadamu watakukataa ubaki na Yesu. Hata kama mume atakukataa ubaki na Yesu. Hata kama utakufa, nasema ujapokufa utakuwa unaishi kwa sababu na Yesu mwanangu. Maisha bila Yesu hayawezekani mwanangu, hayawezekani mwanangu. Yesu maisha bila Yesu hayawezekani. Maisha bila Yesu huwezi mwanangu. Ukiwa katika hali hiyo, kamata sadaka yako yoyote. Ukiwa katika hali hiyo mwanangu, kamata sadaka yako yoyote ya upendo kwa Mungu wako. Kuna watu wanasikia mzigo ndani. Usijizuie. Acha Roho Mtakatifu akuhudumie. Wewe kamata sadaka yako ya upendo kwa Yesu wako. Kamata sadaka yako ya upendo. Unaweza ukawa hujajiandaa, wewe kamata sadaka tu ya upendo kwa Mungu. Yesu. Yesu, sogea mbele na sadaka yako. Sogea. Kuna watu watanipa ushuhuda. Jitahidi usikose mkesha wa Ijumaa.
Na usikose. Hata kama tarehe 5 ni Pasaka, usikose ibada tarehe 5. Hapa nimeishia sehemu tu ya kwanza. Tutaenda mahali. Kamata sadaka yako tu, sogea mbele, sogea tu mbele. Kimbia tu mbele, hata kama una sadaka unayo, kimbia mbele. Na Bwana kutumishi. Yes. Yes. Wewe tu kama sadaka yako yoyote, hata kama ulikuja jiandaa, hiyo tu ya upendo inatosha. Hata unanifuatia kwa njia live na kwa audio, wewe inua tu sadaka yako yoyote. Kuna kitu utaniambia, sasa kuzungumza chochote, utakuja kunipa tu ushuhuda mwenyewe. Utanipa tu ushuhuda mwenyewe. Utanipa ushuhuda mwenyewe. Mwako ikae. Na hata kama una sadaka, nimekuambia tusogee tu mbele pia. Sadaka ya kitu hapa cha sadaka hiyo. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, sina mwingine, sina tumaini lingine, sina rafiki mwingine. Wanadamu wanabadilika, wanadamu wanageuka. Yesu, nimesogea kwako, nisaidie mimi mwanao, rudishe kwenye nafasi yangu, rudishe mamlaka yangu. Asante kwa sababu ulinichagua kwenye familia yenye historia mbaya, ukaona na mimi nafaa, ukanipa nafasi ya mimi kuokoka. Yesu Kristo, siko tayari kukwamishwa, siko tayari kukwamishwa na vitu vya mwilini. Naomba unitetee, naomba unisaidie. Asante kwa neema hii, asante kwa moyo huu, asante kwa nguvu na moyo wa ibada ulioinuka tena. Asante kwa sababu hautanisahau katika jina la Yesu. Pokea sadaka yangu hii, sadaka yangu hii naileta kwako katika jina la Yesu. Amen. Baba, asante kwa ajili ya ibada hii, asante kwa ajili ya kila mtu uliyemuinua na kumrudisha kwenye nafasi. Asante kwa ajili ya audio na wanatufuatia kwa njia ya mtandao. Bwana ukaonekane na kuwatetea kwa utukufu wako. Asante kwa ajili ya wote ninaobariki. Asante kwa sababu ya shuhuda na utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo.